Na mimi nikakalia kiti. Siku moja niliwaambia watu kuna dhambi kubwa mbili ambazo mtu akikutendea ukamsamehe una neema kubwa. Mbili. Dhambi zingine ni rahisi mtu kumsamehe kirahisi, lakini hizi mbili zinahitaji neema ya Mungu. Dhambi ya kwanza inaitwa madaraka. Mwambie jirani yako madaraka. Madaraka ni matamu. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kutawala. Siku zote unatawaliwa. Lakini wale waliowahi kutawala wananielewa. Hakuna kitu kitamu duniani kama madaraka, kutawala. Kama hivi nimesimama hapa, nikisema simama mnasimama, kaa mnakaa, piga makofi mnapiga. Nimewaambia mnyamaze, mmetulia. Wewe unaionaje hii? Unaionaje hii? Yaani madaraka ni matamu. Wengine hamwezi kujua kwa sababu hujawahi kuongoza hata watu 10. Madaraka matamu. Wewe waulize wenye viti wa kwaya, wenye viti wa fellowship, wenye viti wa wilaya, si wa nani. Rafiki, madaraka ni matamu. Kama unabisha, angalia wakati wa uchaguzi. Wapendwa wanavyokuwa wa kiroho, wapendwa wanavyokuwa wapole, wapendwa wanatamani kusalimia na kuku kwamba Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta kura kwa namna yoyote. Madaraka ni matamu. Alafu usikie mtu miongoni mwa hao nao waongoza anaorganize watu ili wakupindue. Alafu ukishamjua umsamehe. Una neema kubwa. Madaraka matamu. Si ndio viongozi mlioko hapa wengi? Unajisikiaje kuwa kiongozi? Kwanza tu kukaa hapo juu inalipa. Ndio maana wengine wako kule wanawaonea wivu, wanasema waone wanavyolinga. Wamelinga saa ngapi? Madaraka matamu. Ndio maana wako watu wakishika cheo matamu. Amen. Wewe kutana na mtu ni mwenyekiti wa fellowship, anachaguliwa kwa wa wilaya, hata cha fellowship nacho nakitaka. Anaenda kwa na kile kingine kile nakitaka. Sasa wenzio tutashika vipi ndugu? Madaraka matamu. Matamu. Sasa sikia mtu anajiorganize ili akupindue, alafu umsamehe. Una neema kubwa. Una neema kubwa. Nyerere na upole wake wote, siku moja aliwasikia kuna watu fulani, sitaki kutaja, yawezekana ndugu zake wako hapa, walijiorganize ili wampindue. Aliposikia aliwashughulikia mpaka wengine wakapewa kifungo cha kuzunguka kitongoji, mpaka walipoitika abe mzee tusamee, ndo akawasamee. Baadaye wengine wakawa wabunge na nini, mnawafahamu, sitaki kuwataja. Madaraka ni matamu. Amen. Lakini dhambi ya pili ambayo kama mtu amekufanyia ukamsamehe, una neema kubwa. Usikie mtu ananyemelea suruali yako au kitenge chako. Naongea na watu wazima, watoto wa kalale. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako, umukamate mtu na suruali yako, alafu mwambie nimekusamehe, nimeokoka. Una neema kubwa. Wangapi wanasema mimi naweza kusamehe kirahisi? Unajua kwa nini nimepunga mkono? Unamwamini mno mwenzako kwamba hawezi kufanya hivyo. Ingawa wakati mwingine imani yako inakuponza na wakati mwingine inakusaidia. Maana niliwahi kusema kinachofanya wakati mwingine muishi kwa amani kwenye ndoa ni kwa sababu hamjuani. Na mimi naombea muendelee kutokujuana. Kwa sababu siku ukimjua mwenzako, sielewi kitakachoendelea. Sasa hivi unasema mchungaji, unasemaje mimi sisi hatujuani wakati mume wangu nazaa naye namfahamu? Bahati mbaya unazaa na usiyemjua. Unaishi na kiumbe usiyemjua. Siku kimjua tabia zake, mienendo yake, ukaja ukaijua, sielewi kama mtaendelea. Amen. Mlio kwenye ndoa punga mikono namna hii.
Unamjua vizuri mwenzako. Muendelee kutokujuana ili muishi, mlee watoto mpaka mwisho. Kwa sababu siku kijua hata hapo alipo na mitoto mingine pembeni, wewe huna habari. Unahesabu watoto mbele ya watu, unasema tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, Mungu ametujalia watano. Wakati mwenzako moyoni anasema mama, huelewi tu. Nikikusanya watoto wote hapa, mabasi ya kwenda Dar nitasimamisha na wengine niweke kwenye buti. Lakini bahati mbaya wewe hujui, unamuona mume wako yuko sawa na wengine mko naye hapa, yuko hapa kwenye mkutano, lakini kama ungempeleka maabara ukapime kichwa chake, si ajabu ungekikuta hakina mke mmoja. Yawezekana majibu yangesema kuna wake watatu kwenye kichwa hiki. Alafu wewe ungesema no, hamjaangalia vizuri vipimo, mimi niko peke yangu. Anasema no, kichwa cha mumeo tumeona wake watatu. Hivi unajua watu wanaishi na mitala bila kujua. Wewe mama unasema niko peke yangu, peke yangu, peke yako. Ndio maana wakati naanza mkutano nilikwambia bila Mungu kwenye maisha yenu, bila Yesu kwenye maisha yenu, mnaishi kwa tabu. Ndio maana tunawasihi. Ndio maana mtumishi wa Mungu jana amehubiri, amesema ukikataa kuokoka wewe, wenzio wataokoka, watapona, watafungua.